Wasiwasi wa kimataifa umeongezeka baada ya Israel kufanya mashambulizi ya droni nchini Iran. Miito pia imeendelea kutolewa kutoka kila pembe ya dunia ya kutaka pande zijizuie kulitumbukiza eneo la Mashariki ya Kati kwenye janga la vita kamili. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Katika mkutano wa kundi la nchi saba tajiri zaidi kiviwanda G7 uliokamilika visiwani Capri nchini Italia, Marekani imesema ilipokea taarifa za dakika za mwisho kutoka Israel kuhusu hatua yake ya kufanya mashambulizi ya droni nchini Iran, lakini ikasisitiza kwamba haikushiriki katika shambulio hilo. Mapema leo, Iran ilifyatua makombora kutoka kwenye mfumo wake wa ulinzi wa anga karibu na mji wa Isfahan na kusema wamedungua droni tatu. Hii ilikuwa ni sehemu ya shambulio la Israel la kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya Iran mwishoni mwa juma lililopita. Hata hivyo, serikali mjini Teheran imesema shambulio hilo halikuwa na madhara yoyote na hivyo kwa sasa hawana mpango wowote wa kujibu mapigo. Katika taarifa ya pamoja baada ya mkutano wa siku tatu, mawaziri wa mambo ya nje wa G7 inayozijumuisha Uingereza, Kanada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan na Marekani wamehimiza pande zote kujizuia na hatua zozote zinazoweza kuchochea mzozo huo. Akishiriki mkutano huo wa G7, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema,
Vor dem Hintergrund von Berichten über
Kutokana na taarifa za mashambulizi ya leo, tunatoa wito kwa pande zote kuchukua hatua za kuzuia kuongezeka kwa hali ya mzozo, na sisi kama G7 tunalifanyia kazi hilo.
fordern wir alle Seiten auf, daran zu arbeiten, eine weitere Eskalation zu verhindern. Als G7 tun wir genau dies.
Kila upande lazima uchukue hatua zenye busara na kuwajibika, kwa sababu si watu wa Israel wala Iran au katika nchi nyingine katika kanda hiyo wanaotaka kutumbukizwa katika janga.
Alle müssen besonnen und verantwortungsvoll handeln, denn weder die Menschen in Israel oder in Iran noch in Drittstaaten der Region wollen in eine Katastrophe gestürzt werden.
Wito kama huo umetolewa pia na mataifa mengine kama Misri na Umoja wa Falme za Kiarabu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia msemaji wake Stefan Dujarric amesema sasa ni wakati muafaka wa kukomesha mwendelezo hatari wa vitendo vya kulipiziana kisasi huko Mashariki ya Kati, huku akitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kushirikiana ili kuzuia hatua zozote zinazoweza kusababisha janga katika eneo hilo na kwengineko duniani. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan amezungumza leo kwa njia ya simu na mwenzake wa Iran Hussein Amir Abdullahian ili kujadili hali inayoendelea katika kanda hiyo. Wakati huo huo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatazamiwa kukutana hii leo na waziri mkuu wa Lebanon Najib Mikati na mkuu wa majeshi wa nchi hiyo Joseph Aoun ili kujadili hatua zinazoweza kurejesha hali ya utulivu huko Mashariki ya Kati. Taarifa za Israel kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran zilipelekea bei ya mafuta kupanda kwa muda mfupi, huku masoko ya hisa yakipungua na hivyo kushuhudia masoko yakielekeza uwekezaji wao kwa bidhaa salama zaidi kama vile dhahabu.
Madai kwamba Israel imeshambulia Iran kwa droni na makombora usiku wa kuamkia leo kama kulipiza kisasi yamezidi kuzusha hofu ya uwezekano wa kanda yote ya Mashariki ya Kati kutumbukia kwenye machafuko. Tupate mtizamo wa mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdallah Salim Mzee kuhusu hilo.
Ya, ilikuwa inategemewa itatokea hii. Israeli kwa mtindo wake ni kwamba wanasema hivi, ukitaka kutupiga sisi, kupigana sisi na sisi tutalipiza. Kwa hiyo ilikuwa lazima walipize, lakini kilipizo chake kilichotokea haionyeshi kwamba cha nguvu hivyo, kwa sababu Israeli ina madege, waliwahi kupiga kurusha ndege zao zile F-15, F-15, sasa hivi wana nguvu zaidi F-35, wangeweza kufika mpaka kule kwenye vile vinu vyao vya nyuklia, lakini hawakufika, wamebakia Isfahan. Sasa watu wanasema kama vile uko shamba unalinda shamba hivi na unafukuza ndege. Kwa ufupi, wamefanya kitu ambacho kwa makubaliano na Waingereza na Marekani kwa mfano, hasa Marekani, kwamba hilo jibu lao halitakuwa kubwa na halitoleta uharibifu mkubwa zaidi, ili isiwafanye wa Iran waanze walipize tena kisasi. Tunapojua wa Iran wanasema wakipigwa na wao watapiga tena.
Wachambuzi wengi wamehoji kwamba mzozo kati ya Israel na Iran ni kitisho cha usalama wa ulimwengu. Hofu hiyo inatokana na nini, Mzee Abdallah Salim?
Unatokana na kwamba zile nchi zote zile zilizo za karibu na Iran zinaweza vile vile zikaingizwa katika vita hivi, na ikiwa itatokea hivyo, basi itakuwa shida, hasa kuhusu mafuta.
Mafuta atapanda bei bila wasiwasi, na sikia hivi sasa hivi tayari ashapanda bei. Sababu ya pili, hizi nchi zinasemekana kwamba zinazo silaha za nyuklia.
Naam.
Israeli inajulikana inayo, Iran inakataa kwamba inayo, lakini inaweza kuwa kwa muda mfupi, kwa hali ya maendeleo ya kiteknolojia yaliyoko Iran, kwamba na wao wakawa na silaha ya nyuklia. Vita hivi vikienda, mzozo huu au ugomvi huu ukipindukia njia hii, ukafika kwamba kutumia silaha za nyuklia, kwa hivyo nchi nyingi nyingine duniani zitaguswa, ikiwemo Marekani, kwa sababu Marekani wanasema wataihami Israeli kwa njia yoyote. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba Wamarekani wameweza kuzungumza na Israeli wasichukue hatua kubwa, na kuna watu labda vile vile ambao wanao urafiki na Iran wameisema, wameiambia Iran kweli hawa watalipiza kisasi kidogo tu, lakini jamani, na nyinyi pokeeni ili ghasia hizi zisishe.
Kwa hivyo unachojaribu kusema ni kwamba miito ya jumuiya ya kimataifa kutaka pande zote mbili zijizuie ili mzozo usitanuke zaidi imeitikiwa na imezaa matunda kutokana na shambulizi hili ambalo kwa mtizamo wako ni dogo.
Dogo sana sana sana. Mimi ninavyofikiria ni hivyo, lakini hatujui hatua gani nyingine zitatokea, hatujui Iran itachukua hatua gani.
Haya, wanasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Ugomvi wao tuseme ni kama nusu shari, wache ikae hivyo isigeukie kuwa shari kamili.
Sasa hii iliyopo sasa hivi baina ya Israeli na Iran ni nusu shari, baina ya Israeli na Gaza ni shari kamili. Kwa hivyo bora kwanza hii ya shari kamili itanuliwe ili watu wapate maslahi yao, ya mambo hapa yawe bora zaidi, waachiliwe Marekani kuingia Gaza, waisaidie na nchi nyingine za Kiarabu.
Naam, huyo ni Abdalla Salim Mzee akiwa kule visiwa vya Zanzibar. Mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa tajiri duniani ya G7 wamezungumzia wasiwasi wao kwa makampuni ya China juu ya kusafirisha vifaa vya kijeshi na vipuri kwenda Urusi, hatua ambayo inatajwa kuliimarisha jeshi la Urusi kwenye vita vyake na Ukraine. Kwingineko, kansela wa Ujerumani amesema mazungumzo yake na China juu ya Ukraine yameongeza juhudi za kumaliza mzozo huo. Suleiman Mwiru ana taarifa kamili.
Katika mkutano uliokamilika leo nchini Italia, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewataka mawaziri wenzake wa G7 kuongeza shinikizo kwa Beijing ambayo Washington inaishutumu kwa kuchangia upanuzi wa jeshi la Urusi. Waziri huyo ameelezea hofu yake kwamba wafanyabiashara wa China wanasafirisha vifaa vya kijeshi na vipuri vya silaha ambavyo vinaisaidia Urusi kuimarika kijeshi na kwamba kwa sasa ni lazima mataifa hayo tajiri duniani yachukue hatua zaidi.
If China purports, on the one hand, to want good relations with Europe and other countries, it can't, on the other hand, be fueling what is the biggest threat to European security since the end of the Cold War.
Ikiwa China inalenga kwa upande mmoja kutaka uhusiano mzuri na Ulaya na nchi nyingine, haiwezi kwa upande mwingine kuchochea kile ambacho ni tishio kubwa kwa usalama wa Ulaya tangu kumalizika kwa vita baridi.
And you don't have to just take that from me. This is what I heard around the table at the G7. Fueling what is the biggest threat to European security since the end of the Cold War.
Na sio mimi tu ninayasema hayo. Hivi ndivyo nilivyosikia kwenye meza ya G7.
And you don't have to just take that from me. This is what I heard around the table at the G7.
Tangu wiki iliyopita, maafisa wa ngazi za juu nchini Marekani wamekuwa wakidai kwamba China imekuwa ikiisaidia Urusi kufanya upanuzi wake wa kijeshi hasa katika kipindi ambacho ipo kwenye vita na Ukraine. Maeneo yanayotajwa kuwa China inashirikiana na Urusi ni uzalishaji wa pamoja wa drone, mifumo ya ulinzi wa anga na mauzo ya nje ya uzalishaji wa makombora. Kwingineko, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema hii leo kuwa mazungumzo aliyoyafanya na China juma lililopita kuhusu vita vya Ukraine yamesaidia kwa namna moja katika kutafuta juhudi za kumaliza mzozo huo. Katika kutafuta namna ya kupatikana kwa suluhu, Uswizi inapanga mkutano wa kilele wa amani utakaofanyika Juni 15 na 16, ambapo inakusudia kuzialika karibu nchi 100 pamoja na Ukraine, ingawa Urusi haitarajiwi kuhudhuria mkutano huo. Lakini nchi zenye urafiki na Urusi kama vile China, Brazil na Afrika Kusini zinatajwa kuwa zitahudhuria mkutano huo. Hata hivyo, wakati mzozo huo ukiendelea kujadiliwa katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa, Urusi imeendeleza mashambulizi yake hii leo nchini Ukraine, zaidi ya watu 8 wakiuawa na wengine zaidi ya 20 wakijeruhiwa katika eneo la mashariki mwa Ukraine la Dnipropetrovsk.